Mwanafunzi asimulia jinsi anavyowalea wadogo zake. Hii ni kutoka huko Morogoro. Mama yangu aliondoka kwa mara ya kwanza nikiwa darasa la 6 mwaka 2017 na kutuacha na baba.
Mama mtu.
Akaenda.
Alirudi tena mwezi wa 7 mwaka 2018 na mara baada ya hapo wakaondoka wao na baba mwezi wa 11, hawajawahi kurudi.
Ah ah.
Mtume.
Nimeona mkuu wa mkoa ameagiza wakamate wale wazazi.
Ah, yani aliondoka mama akaenda akaweka mazingira sawa.
Mama kwanza ni kama starter vile kwenye harusi.
Alivyoweka mazingira sawa akarudi
Akaja kumchukua Mbigala.
Akaja mwezi wa 7 wakakaa miezi 5 wakaondoka na baba, na miezi 4
akamchukua na baba.
Wakaamsha.
wakaondoka na baba moja kwa moja.
Inawezekana watoto waliwasumbua sana wazazi mpaka wazazi wakaamua wamwachie Mungu.
Hakuna tembo aloshindwa na mkonga wake.
Ndo hata siku moja.
Sema hawa wazazi majnun, sisi Waarabu tunawaita majnun.
Wazazi majinun.
Wazazi majinuni.
Lakini kwa jinsi wazazi wanavyopenda watoto mpaka wanaamua waondoke wawaache. Ni lazima hawa watoto.
Kunguru mwenyewe anamlea mwanae mpaka anahakikisha anaruka vizuri ndo amwache.
Hawa wenyewe wanaweza kawa wamediscuss, twenzetu tukale bata, tulikosea.
Kurasa za magazeti.